Kumekuwa kuna mbinu sasa hivi zimeanza kutengenezwa namna ya kumwangusha Harmonize, kwa sababu wimbo wa Single Again ni wimbo ambao umevunja rekodi kubwa sana. Kwa hiyo kuna watu wanahangaika na Single Again. Mimi nataka nikwambie hao watu wawili unaona umeunganisha nguvu ya kutafuta trending mjini, wanahangaika kwa ajili ya kuhakikisha wanamtoa kwenye reli mwanamuziki Harmonize kwa sababu anafanya vizuri. Kwa hiyo amewajibu wale watu ambao wanaunganisha nguvu pamoja kwa ajili ya kumwangusha yeye, anawajibu kwamba hawaniwezi, na anatuambia sisi na mashabiki wake kwamba hao watu waliounganisha nguvu yao kwa ajili ya kuniangusha mimi Konde Boy.
Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.
Nikwambie tu wewe na wengine msiojua ni kwamba Harmonize amekuja kusafisha mji ukae sawa na kuonyesha dharau na kiburi. Hizi anazoachia zote hamna collab
hata moja.
Yeye mwenyewe. Kumekuwa kuna mbinu sasa hivi zimeanza kutengenezwa namna ya kumwangusha Harmonize, kwa sababu wimbo wa Single Again ni wimbo ambao umevunja rekodi kubwa sana. Kwa hiyo kuna watu wanahangaika na Single Again. Mimi nataka nikwambie hao watu wawili unaona umeunganisha nguvu ya kutafuta trending mjini, wanahangaika kwa ajili ya kuhakikisha wanamtoa kwenye reli mwanamuziki Harmonize kwa sababu anafanya vizuri. Kwa hiyo amewajibu wale watu ambao wanaunganisha nguvu pamoja kwa ajili ya kumwangusha yeye, anawajibu kwamba hawaniwezi, na anatuambia sisi na mashabiki wake kwamba hao watu waliounganisha nguvu yao kwa ajili ya kuniangusha mimi Konde Boy hawaniwezi, hawaniwezi. Humo kuna unyama mkubwa sana. Unajua moja ya vitu ambavyo Harmonize anamudu ni diss track.
Diss track.
Harmonize akiamua apige nani diss track ni hatari. Angalia Ushamba, ukitoka hapo angalia nyimbo zake zingine ambazo ametoa kama diss track.
Na hiyo inaitwa Unishtui.
Unishtui, au unishtui. Hatari. Angalia Ushamba, uone ushamba huo. Uone ushamba huo. Hatari sana.
Unadhani kwa mtazamo wako Harmonize kunakoelekea sasa hivi, maana ndo ameanza kuachia ngoma baada ya muda mrefu kidogo, kunakoelekea sasa hivi Harmonize ataipa chachu game ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi?
Mimi nikwambie tu, na mimi niwaambie, natuma salamu kwa wale wapo wasanii wawili wameunganisha nguvu pamoja kwa ajili ya kumwangusha Konde Boy Harmonize. Niwaambie tu muda wenu umefika mwisho. Kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yao, kwa kamba yake. Sasa urefu wa kamba yao ndugu zetu wawili waliounganisha nguvu kwa ajili ya kumwangusha Harmonize wameisha. Nimeona ameorodhesha pale wimbo wa Single Again hajaingiza hata dola moja. Sasa just imagine namna ambavyo wimbo ulivyokuwa mkubwa wa Single Again hujaingiza dola hata moja, alafu unawapelekea tena nyimbo zingine.
Lakini ni miezi kadhaa imepita sasa hajawahi kuweka wazi kwamba hajameki $1 hata dola moja kwenye hiyo ngoma Single Again. Unadhani kwa nini Harmonize amekuja kuzungumza sasa baada ya kutangaza kwamba kuna ngoma anaenda kuachia?
Nadhani kila kitu kina protocol, kila kitu kina taratibu zake. Hawezi kuja kukurupuka kuzungumza mbele yetu sisi ama kuliweka public wakati hajazungumza na mwanasheria wake, kuna viongozi wa serikali hajazungumza nao. Kwa hiyo lazima hivyo vitu avifanyie kwanza kazi, alafu baadaye ndo aje azungumze. Kwa hiyo nahisi huu muda wote ambao alikuwa yuko kimya hajalizungumzia hili swala, alikuwa anashughulikia kuhakikisha anazungumza na wanasheria wake, anazungumza na serikali pia kuangalia namna gani ya kuweza kumsaidia. Sasa mara baada ya kupata majawabu ndo anakuja public sasa analizungumza ili na Watanzania na mashabiki wake waelewe kwamba kuna changamoto inamkumba msanii wao. Kwa hiyo hapo yuko sahihi.
Wewe kwa mtazamo wako Mr. Pimbi, ukimwona Harmonize anazungumza kama hivyo kwamba hajawahi kumeki hata dola moja, unaona ni sahihi kwamba Harmonize ni kweli hajawahi kumeki hata dola moja kwenye ngoma yake ya Single Again?
Hivi vitu vinatokea kwa sababu Harmonize sio msanii wa kwanza kulalamikia hizi platform mbalimbali. Wapo wasanii wengi wanalalamikia hizi platform mbalimbali. Juzi tumetoka kumsikia MB Dogg analalamika hajapata stake zake. Kwa hiyo haya matatizo ya mauzo kwenye hizi digital platform yapo. Kuna wengine wanapeleka kazi zao lakini hawapati pesa na nyimbo zinafanya vizuri. Kwa hiyo mtu kulalamika ni sahihi. Kwa hiyo Harmonize mpaka anakuja kulalamika, na ukiangalia ni msanii mkubwa sana, hawezi kuja kulalamika from nowhere tu. Sasa alalamike Harmonize kwa faida gani? Kwa hiyo anachokilalamikia Harmonize ni sahihi, na kama yeye angekuwa ni msanii wa kwanza kutoa malalamiko hayo, basi tungeweza kuwa na ukakasi kidogo, lakini yeye sio wa kwanza.
Kuna idadi na kundi kubwa la wasanii wanaolalamika juu ya hizi digital platform. Wengi wakilalamika hawapati pesa zao, hawapati pesa vile ambavyo inastahili, wanapata pesa kidogo. Wengi wanalalamika wanadhulumiwa. Kwa hiyo malalamiko yamekuwa ni mengi sana kwenye hizi digital platform. Kwa hiyo Harmonize yuko sahihi kwa hiki ambacho anakilalamikia.
Wengi wametupa lawama kwa mwanamuziki Harmonize kwamba Harmonize, kama unafanya kiki hivi, ishara ya kupushi ngoma yako ya Hawaniwezi iende kwenda mbali. Kwa mtazamo wako Harmonize kuzungumza mambo ya kwamba sijui hajawahi kulipwa, unaona ni kiki ambayo Harmonize ameamua kuja nayo ama ni nini? Kwa sababu tumezoea kuona wasanii ama wanamuziki wanapoachia ngoma ni lazima wazungumze jambo fulani ili kupushi ama kuweka attention kwenye hiyo ngoma ambayo inakuja kutoka.
Sidhani kama Harmonize anaweza akatafuta kiki ya namna hii. Zipo njia nyingi sana za kufanya kiki na sio kusingizia taasisi.
Mbona ameandamwa sasa na baadhi ya watu?
Hao wanaomwandama ni kwa sababu hawaelewi, kwa sababu kama ni kiki Harmonize asingeweza kumshirikisha Mwana FA kwenye kiki yake, kwa sababu yule ni kiongozi mkubwa wa serikali. Sawa. Lakini ameshirikisha serikali katika hili jambo, na kuna taasisi moja kwa moja anainyoshea kidole katika hili sakata ambalo yeye analalamikia. So sio rahisi kumuona Harmonize anakurupuka tu eti kutafuta kiki, aijumuishe na serikali katika kutafuta kiki zake. Haiwezekani. Tumeona Harmonize akiwa ni mtu ambaye anatafuta kiki akiwa na Kajala, mara Paula, mara hivi, hajumuishi serikali wala taasisi yoyote.
Kama alivyosema kwamba hajawahi kulipwa pesa zake kwenye baadhi ya ngoma, unadhani kuna haja gani Harmonize kuendelea kuachia ngoma? Yaani wewe hulipwi, hupati chochote na unaendelea kuachia ngoma, kuna au imekaaje hii?
Haina haja ya kuendelea kuachia ngoma, na ndio maana amesema wimbo huu utapatikana YouTube peke yake. Hizo digital platform zingine ambazo zimeonekana kuchukua haki yake ya kimsingi hatopeleka nyimbo zake. Kwa hiyo yuko sahihi, na ndio maana umeona amechukua hatua, hajaliacha kimya kimya na kupeleka tena wimbo kwa mara nyingine ikiwa yeye anadhulumiwa. Ndio maana ametoa kauli yake kwamba wimbo huu Hawaniwezi itaachiwa peke yake kwenye YouTube channel ya kwake mwenyewe Harmonize, na kwingine kote haitapatikana. Na watu mashabiki wamekuwa wakimpigia sana kelele Harmonize. Unajua alikaa kimya kipindi hapa. Wakati ameenda Marekani, ametoka Marekani, amekuja South Africa, amerudi Bongo, ameenda Nigeria, watu wanamlalamikia atoe nyimbo. Kwa hiyo sasa anajibu yale majibu ya mashabiki zake ambayo wamekuwa wakimlalamikia kwamba atoe nyimbo ili mradi tu aweze kuweka battle ya on trending pale, awashushe watu trending.
Jina la ngoma ni Hawaniwezi. Goma jipya hilo la Harmonize. Unadhani humo ndani wameimbwa kina nani? Maana tumezoea kumuona Harmonize sometime anataja taja majina ya kaka zake ambao walimuonesha njia kwenye muziki wa Bongo Flava. Je, hii ngoma ina labda kuna majina ya watu humo ndani? Maana ngoma yenyewe inaitwa Hawaniwezi.
Ukiangalia anaweza asitaje majina ile direct, akataja indirect kwa kupitia kill off ambayo itatuambia kwamba huyu ni mtu gani anayetajwa. Lakini mimi nizungumzie tu japo sijaisikiliza, lakini nizungumzie tu Hawaniwezi. Wameisha.
Kwani kuna watu wana mikakati ya kumwangusha Harmonize?
Wapo wawili.
Miamba hiyo.
Wapo miamba miwili. Wameunganisha nguvu wamwangushe Konde Boy. Wana story kibao hapa mjini. Na waambia hivi hawaniwezi na kuja kuwamaliza. Achana hizo kolabo zingine za Nigeria, sijui Marekani, sijui wapi. Hii Hawaniwezi ambayo kaimba Konde mwenyewe peke yake inakuja kuwamaliza.
Inazima mbengele zote.
Yaani inazima kelele zote, fujo zote za mjini, za Instagram, kelele sijui tutakaa trending mpaka Januari. Hawaniwezi inakuja kuzima.
Okay. Sasa. Mzee wa kukohoa huyo.
Tazama PTVTanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.